Ndugu jamaa na marafiki wamefika katika kijiji cha Rojorojo Kibarani, kiungani mwa mji wa Kilifi, kuwafariji washiriki wa familia ya mwenda zake Charo wa Mae aliyefariki mwezi uliopita akiwa na umri wa miaka 89.
Na mzee wa boma leo hayuko, ni uchungu mno. Poleni animaga niga dunia na kakuna mwanadamu aliyeweza kugainjirira.
Wageni na wenyeji wa mji wa Kilifi si hasha wamelisikia jina lake kutokana na jina la soko hili kubwa mjini Kilifi, soko la Charo wa Mae. Hapa ni sokoni kwa Charo wa Mae. Duka lake lilikuwa katika maeneo haya. Hilo ni jina ambalo lilipewa soko hili tangu alipokuwa hai, na sasa amefariki na amali zake bado zinaendelea.
Hapa ndo kwa Charo wa Mae. Niliingia hapa 82, lakini Charo wa Mae alikuwa hayuko tayari, ameuza, ameenda kwao Rojo.
Kwa mjibu wa mke wa mtoto wa ndugu yake, mzee Charo wa Mae alikuwa na umaarufu mkubwa kutokana na biashara zake alizokuwa akifanya hapo zamani.
Charo wa Mae ni mtoto wa Mae, na kiupande wangu mimi ni baba vya mdogo. Babangu vya mimi alikuwa akiitwa Kahindi wa Mae, ambaye ni mkubwa wa Charo wa Mae, ambaye sasa yeye jina lake limetrend sana kwa sababu ya lile soko kubwa ambalo liko pale kwa Charo wa Mae, kwa sababu alikuwa mfanyibiashara mkubwa sana. Hao ndio wafanyibiashara wale wa kwanza kabisa hapa ndani ya Kilifi County, walikuwa mfanyibiashara. Ndio sababu hilo jina lake likatrend likawa ni Charo wa Mae, na mpaka alipokuja chana na mambo ya biashara, alipokuja huku nyumbani, sasa lile jina la Charo wa Mae likabakia pale mpaka sasa, yeye jina lake linatumika, ndio hilo ambalo linaitwa Charo wa Mae, Charo wa Mae, ambapo kwa bahati mbaya wengi katika lile soko la kwa Charo wa Mae wengi walifikiri labda pengine huyu mzee alikufa kitambo, lakini hata juzi walipokuja kusikia kuwa mzee Charo wa Mae ameaga, walishtuka, akasema kwani mzee alikuwa tufikiri labda pengine alikufa kitambo, kwa sababu walikuwa hawamjui.
Mzee alikuwa na wake sita, wawili walimtangulia wakibakia hawa wanne ambao wanalikumbuka duka lake lililokuwa katika eneo hili la soko wakati walipoolewa na mzee huyo mwenda zake.
Ndimi Dama wa Kasungu, mche muzhere, upata ho handahu.
Mimi naifwa Kache, baba ni Karisa. Nambola kuro sokoke ndo rikombola. Alo nyumba inajengwa nakudzitekeza were ni nyumba kare, maana mimi ni wa hiri, mukulu ni yuyu. K'anihendere kit'u chochosi kamare tha hudzafika kiasi kiki. Fwatoa vizho na k'ahana mut'u arekosana na mwandziwe tha mumwenga. Mulume ni yuyu. Nazhala mimba t'andahu thu. Asichana atsano na muvulana mumwenga.
Naifwa Kabibi wa Hondera, dzazhalwa Sokoke, ndizho nikihalwa haha. Namanya kwa were ana duka kuko ko kwehu, ndizho arishonona, ndizho hukisumurira hata fukihalana, adzafika kidzatekeza na k'ahana aresukasuka mwandziwe hata vivi.
Naifwa Kadzo Kalu, nambola Chumani na ahoho ane.
Amewaacha watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Kwa jumla sote watoto wa Charo wa Mae ni 27, wajukuu 80, vitukuu 20 na kilembwekeza kimoja.
Wanawe walitueleza mengi kuhusu marehemu baba yao.
Nilitanguliwa kufunguliwa kifungua tumbo ya mama yangu ni mapacha wawili, naitwa Kadzo Charo Mae na Side Charo Mae. Baada ya hao ndo nikaja mimi.
Huyu ndiye dadangu, sisi tu watoto wa Charo wa Mae wa kwanza. Tukatoka mapacha. Akatulia vizuri mpaka kila mtu akapata pesa zake za mahari. Tukoleka, kila mtu yuko kwake.
Mimi niko kama na miaka 50 hivi na 4.
Na wewe?
Kila mtu anasema yake. Sasa nasema mingaiwe.
Wewe una mingapi na wewe una mingapi sasa?
Na useme miaka mimwenga.
Ni mseme miaka mimoja. Wewe una miaka mingapi?
Sikujua amesema mingapi.
Tuko na 56.
Na wewe?
Ni hiyo hiyo mmoja.
Yale kwa mtu wa kwanza kusimamisha maduka kwa kupita Lily White. Maanake duka la kwanza kusimamisha lilikuwa Kibaoni pale kwa Charo Mae. Na kwa nini alikuwa Charo Mae? Ilikuwa ndiye mtu wa kwanza kuweka lile duka kabla hata ile lami haijapita. That was 1974 hivi. Lami ilikuwa haijapita. Na alikuwa mtu wa kwanza kuweka lile duka pale kwa Charo Mae.
Kumfahamu zaidi huyu babangu, alikuwa ni mtu wa kupenda watu, kupenda ndugu zake, hata wa babake, babu zake, kila mmoja, hata wajukuu wake.
Tunahisi kama tuko watu wa juu sana yani. Kama vile babangu alivyokuwa akiheshimika pale Kilifi town. Kutoka ile town ilikuwa haijajengwa vile ilivyo, yeye ndio wa kwanza pale dukani kujenga hilo duka, na akawa anafanya kazi hapo dukani na Muhindi anaitwa Golombasi. Sasa akaendelea hiyo kazi ya maduka Kilifi, Tezo, na hapa Kibarani pia alikuwa na duka moja. Babangu alikuwa ni mshupavu, alikuwa ni mpenda kazi, alikuwa ni mtu mwerevu na kupenda watu, kupenda ndugu zake, kupenda wake zake, kupenda watu wote katika familia zake.
Kwa mjibu wao, alipendwa sana na wengi kwa kuwa alikuwa mtetezi wa haki zao.
Alivyonishuhudia huko nyuma, wakati huo wa enzi za mkoloni, kulikuwa kuna hii shamba hiyo ya Lily White ambayo kwa huyu ndugu yangu ametaja. Kulikuja kafikia wakati akaipigania mpaka ile shamba serikali ikaingilia kati kupitia yeye, ikabidi yule mzungu alipwe na serikali, ikagawanyia wakaji wa Kibarani kupitia yeye. Kile kikundi ambacho alikianzisha kilikuwa kinaitwa Kiriro na Enye, yeye ndiye foma. Mpaka sasa hiyo Kibarani ikarudishwa, serikali wakanunua, ikagawanyia wenyeji wa huku, ikaitwa hii Kibarani Settlement Scheme, ikagawanywa wenyeji, ikiwa yeye ndiye alianzisha huyo mchakato kwamba hii ardhi hii ambayo iko na huyu mzungu hatakubali, atafanya vyovyote vile ahakikishe hiyo ardhi imefanyaje, imerudi kwa wenyeji. Na akafaulu, ikarudi kwa wenyeji, serikali ikanunua, tukagawanyiwa.
Ama kwa uhakika mwanadamu anapofariki, zinazobakia ni amali zake ambazo wanaobahatika hujulikana kwa vizazi vingi baada yake kufariki. Charo wa Mae ameacha jina kutokana na biashara zake katika mji wa Kilifi. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.